Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, jambo hili limekuwa ni la muda mrefu sana na Mheshimiwa Waziri atakuwa shahidi wa jambo hilo. Pamoja na ahadi nzuri uliyotoa Mheshimiwa Waziri, ningependa kujua uko tayari baada ya bunge hili uongozane na mimi kwenda kuwazungumza na wananchi wa Hale, uwape matumaini ya kuharakisha jambo hili ili wapate ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kilimo. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Korogwe sehemu kubwa ya ardhi yake ni mashamba makubwa ya wawekezaji wa chai na wawekezaji wa mkonge, na maendelezo yake hayaridhishi sana, na jambo hili limefanya wananchi wetu kukosa maeneo ya kufanya shughuli za kilimo, haswa vijana ambao wamekosa maeneo ya kujiajiri. Je, serikali iko tayari kukaa pamoja na wawekezaji hawa, pamoja na umuhimu wa wawekezaji wao kwenye maeneo haya, lakini tufanye mazungumzo ya kuona namna gani ya kumega maeneo kwa ajili ya kuwapa vijiji ili wananchi wapate sehemu ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo swala la kilimo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Mzava, mbunge kijana machachari wa Korogwe, kama ifuatavyo. La kwanza, kwenda, ana uzoefu, anajua akiniita naenda, tulishaenda na nitakuja na huko na nitafanya yale ambayo tulifanya sehemu nyingine ambazo ulinipeleka. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, Mheshimiwa Mzava akinihitaji kwangu mimi ni agizo na kwenda tu. Na waheshimiwa wabunge wote, kama kuna matatizo kama haya mkiniambia ndio inanisaidia kupata kazi, maana msiponiambia, mkinituma ndio napata uhalali wa kuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mzava nitakuja. La pili, ni kweli una mashamba mengi, na ni kweli kwamba kwenye mashamba mengi najua wakati ule wenye mashamba wanapomiliki, hasa kanda hii ya kaskazini, wananchi walikuwa wachache. Sasa wananchi wameongezeka sana. Kwa hiyo nataka ukitoka hapa muulize Mheshimiwa mbunge wa Same hapa, Mama Kilango, akufundishe namna alivyofanya, na mpaka na mimi nikaenda kule na moja ya shamba wananchi wakarudishiwa ekari 300. Kwa hiyo uwezekano huo upo kwa sababu mifano tunayo. Tutakaa na wenye mashamba, wanajua kabisa wanataka kuishi vizuri na majirani yao, hawakatai. Sasa wewe niorodheshee hao wenye mashamba ni watu gani, alafu tupange ratiba tuzungumze nao, wanajua hali halisi na wenyewe wanataka kuishi vizuri na wananchi wanaowazunguka. Kwa hiyo hilo tutafanya. Nakushukuru sana.
Kule Msekwa kuna swali la nyongeza. Mheshimiwa Getere, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, kama ningependa kujua tu kwamba waziri anayezungumza hapa ndio mwenye mamlaka ya kugawa mipaka ilivyo kati ya wananchi na wanyamapori. Sasa nimuombe Mheshimiwa Lukuvi, mpaka wa vijiji kama 11 vya jimbo la Bunda, ukianzia mipaka ile ya Hunyari, Mariwanda, ukienda Mgeta mpaka Tingirima, mpaka wao ni Mto Rubana. Mto Rubana ndio mto asili unaotumiwa na wananchi wa maeneo yale, lakini mpaka uko katikati ya Mto Rubana. Ni lini waziri ataenda pale kutenganisha mita 500 za wanyamapori na mita 500 za wananchi?
Swali linahusu mashamba. Sasa mheshimiwa, lakini yuko mbali kule Msekwa, kwa hiyo naliruhusu Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa William Lukuvi, kama umelielewa swali, ni lini utaenda jimboni kwake kule kuona namna gani huo mpaka unakuwa. Ukumbuke mpaka wenyewe actually ni mto, ni mto unatenganisha.
Ndio.
Nafikiri unayajua hayo maeneo. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Getere. Kwanza nitamuona hapa hapa anipe ufafanuzi vizuri zaidi, lakini pia ninao uwezo wa kwenda mkoa wa Mara kwenda kuzungumza naye na viongozi wengine ili tujue hilo, kwa sababu hata vijiji huwa vinaanzishwa kwa mfumo ule ule unaofanywa na wilaya na mikoa. Mapendekezo ya kuanzisha vijiji huwa yanaanzia wilayani, yanakuja mkoani, mwishoni ofisi ya Rais TAMISEMI ndio inaidhinisha, ambayo iko chini ya ofisi ya Rais, na hutoa GN maandishi yanayoainisha kila kijiji na mipaka yake iko namna gani.
Jukumu langu mimi sio kuanzisha mipaka ya vijiji vipya. Wizara ya Ardhi hatuanzishi mipaka, tunasuluhisha, lakini kwa kutafsiri ardhini GN za mipaka zilizoainishwa na mamlaka inayohusika. Kwa sababu hiyo nitakwenda huko kwenda kuwasaidia wananchi wa vijiji hivyo kuainisha mipaka iliyopendekezwa au iliyoamuliwa kuanzisha vijiji hivyo kwa mujibu wa mapendekezo ya mamlaka. Lakini pia hiyo migogoro kati ya buffer zone na ardhi za vijiji nitapenda kumsikia, lakini tutakwenda huko. Hivi karibuni tulikwenda Serengeti, nako kulikuwa na migogoro ya buffer zone. Vijiji vilivyoanzishwa, hifadhi ya serikali ilichukua mita 500 za ardhi ya vijiji ikafanya buffer zone. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan ameagiza ili kuondoa taharuki, ardhi ile ambayo Serengeti walichukua kuanzia mkoa wa Mara kule Tarime mpaka Serengeti, mita 500 kwenye ardhi za vijiji zirudishwe kwenye vijiji. Tumetekeleza maelekezo hayo. Ekari mita 500 500 zilizokuwa kwenye buffer zone ya hifadhi ya Serengeti zimerudishwa kwenye vijiji, na hivyo Serengeti sasa kama wanahitaji buffer zone watarudi ndani ya hifadhi yao, lakini zile za vijiji zimerudishwa tayari. Kwa hili nalo tutakwenda kujifunza nature ya mgogoro.